Naam, hujambo na karibu hii leo kwenye himizo letu, na nikaona hisi tu kupa ujumbe hii leo, na ujumbe wenyewe ni kuhusiana na yule mwanamke Msamaria. Naam, mwanamke Msamaria alifika mahali alipoenda pale kwenye maji, kwenye kutafuta maji, kuteka maji, na akapatana na Yesu. Baada ya kupatana na Yesu, of course, yaliyotokea ni kwamba akafika mahala ambapo alianza kumwambia, unajua kisima hiki aliyetupa ni so and so na kadhalika. Na kabla niweze kuendelea zaidi, niruhusu niweze kuambia kwamba kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi hapa kwenye mtandao huu, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, alafu copy the link and share. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, ambapo tunapatana kwenye himizo wakati huu. Mara nyingi tumemwona mwanamke Msamaria kama mtu ambaye alikuwa amepotea, mtu ambaye hakuwa na mwelekeo. Lakini kwa wakati huu nahisi tuweze kuangalia upande mwingine, ambapo basi nataka niongee kuhusu jambo ambalo basi sote kwa pamoja nataka tutiane moyo, tukitamani kumwona huyu Yesu, tukitamani kumjua Yesu zaidi. Na mbona niseme hivi? Mwanamke Msamaria alipoenda pale, alienda akakutana na Yesu, na alipokutana na Yesu, of course akamwambia mimi maji yangu ni ya uzima na kadhalika, akamweleza. Najua habari hiyo vile ilivyo kwenye Biblia. Lakini baada ya kumwona Yesu, baada ya kukutana na Yesu, mwanamke Msamaria hakubakia vile tena, maana alibadilika, maisha yake yalibadilika. Kivipi? Alifika pahala ambapo alitoka bila kuambiwa na mtu kwamba enda ubiri Injili, lakini akaenda akaanza kusambaza habari za Yesu Kristo. Akatoka pale akawa mwanamke ambaye amebadilika tabia. Hangeelezea kuhusu Yesu Kristo wakati ambapo tabia yake ilikuwa the same. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza mtu, ama wakati huu nahisi kujuza mtu kwamba kuna wengi wetu ambao tuko katika hali ambapo ukiangalia kutofautisha mtu ambaye kumekutana na Yesu na yule ambaye hajakutana na Yesu hamna. Naam, nilipookoka nikiwa kijana, nakumbuka niliokoka nikiwa high school. Nilipokuja nyumbani, nakumbuka nikishiriki na mzazi, nikaambia madhe, mimi nimebadilika. Of course kuna maswali, kuna mambo kadha wa kadha. Na akauliza, nikamwambia mimi nimebadilika. Akaniambia na kweli nimeona umechange. Nikamwambia mimi nimeokoka. Akaniambia kweli, kama ni hivyo mwanangu, shikilia hapo. Akaniambia hivyo. Kisa na maana, kuna kitu aliona tofauti. Sijui aliona nini, lakini kuna kitu aliona tofauti. Licha kwamba hakuwa wakati huo, labda unaweza sema babangu mzazi hakuwa so committed katika masuala ya injili na kadhalika. Mama pia alikuwa kwanza, yeye alikuwa mweka hazina kanisani na kadhalika, lakini aliniambia mwanangu, shikilia hapo. Naam, na mbona niseme hivyo? Ni kwa sababu tunao watu wengi, wewe ambao unanitizama, maisha yako ya kabla ukutane na Yesu na wakati umekutana na Yesu hamna utofauti. Kuna watu ambao tuang'ang'ana kabla tuokoke tulikuwa wavuta sigara, lakini tumeokoka bado tunang'ang'ana kuvuta sigara. Kuna watu ambao kabla tuokoke tulikuwa watu ambao ni wa usherati, na hata baada ya kuokoka bado tunaendelea na usherati. Kuna watu ambao wanazungumzia wakati huu kwamba kabla uokoke ulikuwa unafanya vitu masturbation, lakini bado umeokoka, bado unahusika kwa vitu hivyo. Kwa hivyo utapata kwamba hakuna tofauti kubwa yako wewe ambaye hujaokoka na wewe ambaye umeokoka sasa hivi. Unapokutana na Yesu, ndipo sababu basi nakujuza hivi. Wengi wetu tunaenda kanisani tukisema kwamba tumekutana na Yesu, tunaenda kanisani tukijidai kwamba tumeokoka, ili hali sisi ni waenda kanisa wala hatujaokoka. Asubuhi ya leo ama wakati huu ningependa kujuza kwamba ni wakati ufanye uamuzi, umkubali Kristo, usimamie imara injili ya Yesu Kristo. Maana napoangalia huyu mwanamke Msamaria, ndio hakuwa ameenda ahubiriwe, yeye alikuwa ameenda kuteka maji tu, lakini bahati nzuri au bahati mbaya akakutana na Yesu, na kukutana na Yesu maisha yake akabadilika. Kama mwanamke Msamaria ambaye hakuwa ameenda kutafuta injili, hakuwa ameenda kanisani, lakini akakutana na Yesu, alibadilika. Sembuse wewe ambao unanitizama, sembuse wewe ambao unanisikiliza wakati huu, kwamba unasema umekutana na Yesu, je, kuna utofauti wowote baada ya wewe kabla uokoke, kabla ukutane na Yesu na baada ya kukutana na Yesu? Is there any difference? Ama umebakia yule yule? Kama umebakia yule yule, there is something wrong ambapo unahitaji kumpokea Kristo maishani mwako. Maana hizi ni nyakati za mwisho. Na wacha nikujuze, kuna saa na wakati waja ambapo hutapokea hili neno. Kwa hivyo, kwa sababu leo bado mradi kuna neno, ni wakati uweze kumpokea Kristo, ni wakati uweze kubadilika. Maana kama hakuna chochote, ili ujue kama umeokoka ama hujaokoka, kama wakati ulipookoka hamna chochote ambacho kilibadilika ndani mwako, then Kuna uwezekano bado your old ways bado zinakuandama na hujaokoka cha ukweli. Kwa hivyo ni vema tumkiri Kristo, ni vema tukubali atawale maisha yetu, ni vema atuongoze katika yote, na hizo njia zetu za kale, njia zetu za kitambo ambazo zilikuwa zatusumbua hazitatusumbua tena, bali Mungu atasimama pamoja nasi. Kwa hiyo popote pale ulipo, nahisi kujuza kwamba naam, mwanamke huyu Msamaria alipokutana na Yesu alienda akihubiri Injili. Ni lini mara ya mwisho ulihubiri kumhusu Kristo? Lini mara ya mwisho uliongea kuhusu habari njema ya Yesu Kristo? Ni vema upate kujua kwamba wakati unapompokea Kristo hautaaibika kivyovyote vile kwenda kutangaza injili yake. Mwanamke huyu alikutana na Yesu Kristo, hakuaibika, alienda akasema, njooni muone mtu ambaye amenieleza mambo yangu, mtu ambaye hivi na hivi, akaeneza injili ya Yesu Kristo. Nafikiria alihubiria wengi wakaokoka kuliko wengi wetu ambao twajidai tumeokoka. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tusimame imara na injili yake Yesu Kristo. Na naposimama imara, mambo yatabadilika ndani mwetu, mambo yataenda tofauti. Kuna njia ambazo zilikuwa zatusumbua, kuna vitu ambavyo tulikuwa tutapigana nazo, zitabadilika na ziwe swafi kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi ambalo unang'ang'ana nalo, sijui ni hali ipi ambayo unakazana nayo. Mungu akusaidie na kutana, na kama hujaokoka, mkiri Kristo, mkubali Yesu abadilishe maisha yako. Maana asipobadilisha maisha yako, ukiona bado unang'ang'ana na vitu fulani, unamhitaji Yesu, unahitaji akusaidie. Maana amesema, njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini, nira yangu ni nyepesi. Kwa hivyo acha tukubali tubebe ule mzigo wake ambao ni mwepesi, tubebe nira yake ambayo ni nyepesi, na mambo yatabadilika. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo unang'ang'ana nalo, mwachie Kristo apate kupigania na mambo yatakuwa shwari. Sijui ni kwa hali ipi ambayo unang'ang'ana, sijui amtamani Kristo akuonekanie kwa hali ipi, lakini ni ombi langu ukapate kumkubali, akapate kutenda wema. Kama hujaokoka, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, na unifanye kuwa kiumbe kipya. Tangia sasa naokoka nikiamini kwa jina la Yesu. Amen. Mungu nakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye ameokoka ama alikuwa amerudi nyuma akakurudia tena. Bwana, msimamishe kiwokovu, mwongoze akasimame imara, akaenende kwa njia zako kwa jina la Yesu Kristo. Mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Mungu akutende wema. Nafanya hivi kama yule mwanamke Msamaria ambaye alifanya, alienda akahubiri injili ya Yesu Kristo, alienda akasambaza injili. Nawe sambaza injili, usiaibike kwa ajili ya jina ya Yesu Kristo, bali mhubiri Yesu kokote uendapo. Na kama kuna kitu unang'ang'ana nacho, jiachilie tu kwake, be frank, mwambie Yesu, hii yanisumbua. Na unapokutana naye, niko na uhakika ukikutana na Yesu cha ukweli, maisha yanabadilika, mambo yanakuwa tofauti. Mungu awe pamoja nawe. Ni ombi langu, Mungu, naomba nikutane nawe. Kwa msikilizaji wangu, naomba akutane nawe, na maana tukikutana nawe Yesu, maisha hatabaki tena vile, bali unaenda kutubadilisha na kutufanya kuwa viumbe vipya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi hapa, make sure umesubscribe pale, na kumbuka hivi, kama una jambo lolote, swali lolote, labda umeokoka, umemrudia Kristo leo, unaweza nitumia ujumbe wako, unaweza semezana nami, nambari yangu unaweza kanipata, unaweza andika ujumbe wako hapa chini, au unaweza kama una jambo lolote kusemezana nami pale, feel free. My mobile number ni 0722 24 39 49. My mobile number ni 0722 24 39 49. Feel free kusemezana nami, feel free kuwa baraka kwa nitie moyo pia, tunapozidi pamoja na Mungu wa baraka akutende wema, na katika yote tuzidi kutiana moyo. Jehova akutende wema. Make sure umesubscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, link iko hapa juu, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na katika yote nikwambie hivi, unapokutana na Yesu hauwezi baki vile tena, mambo yanabadilika ndani mwako, huaibiki tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini ukigundua kwamba unajificha, ukiambiwa Bwana asifiwe ukiwa mbele ya watu unaogopa kusema amen, something is not right. Lazima usonge kule nje, ujifiche, marafiki zako wakisikuone ndio useme amen. Unapofika mahali unamwaibikia huyu Yesu Kristo, something is not right. Kwa hivyo ni vema kutana na Yesu Kristo, na vitu ambavyo pia ukipata unang'ang'ana na vitu fulani, bado una tamaa ya ulevi, tamaa ya usherati, ukipata na tamaa hiyo, Something is not right. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu akusaidie popote pale ulipo. Na unapokutana na Yesu, tamanio langu, Yesu, natamani nikuone, natamani nikutane nawe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo wakati huu. Mungu akutende wema. See you next time. Subscribe, click notification bell, tusemezane zaidi. Bye bye.